Agizo la Rais Uhuru Kenyatta majuzi kusitisha biashara ya vyuma kuukuu sasa limeanza kutekelezwa.
We will no longer allow, and we have put a moratorium on the export or buying and selling of any scrap material until we have put in place proper guidelines that will ensure that that material is not coming from the hard-won investments that the Kenyan people have made.
Sisi tofauti zikisaidia katika kutekeleza agizo hilo, mamlaka ya uchukuzi na usalama wa barabarani haijasazwa, ikishikilia kwamba agizo hilo ni njia mojawapo ya kukinga miundo misingi ambayo ni maendeleo ya taifa.
We should equally be concerned about vandalism on road infrastructure and generally infrastructure in itself, because we build this infrastructure out of a lot of money contributed by taxpayers, and really there's no reason why we should incur such expense and then vandalize it again and be able to, and it doesn't bring enough returns to society. And I think it's important that these menace be stopped.
Isiyo tofauti kwa wale wanaoitegemea kama kitega uchumi kwao zimezidi kutolewa, huku wengi wakiomba rais kujali maslahi yao.
Ilikuwa inanilisha. Sasa hizi venye wenyewe amefunga hii kazi, imekuwa na balaa, imekuwa na shida, kwa sababu sasa saa hizi zinakula wapi? Sasa hivi tu zinanunuliwa hizi, sijazoea hizi, hata haziwezi tupea pesa. Mali huro, mali prezo ametudhurumu nao ni mali tu kusema amefunga hiyo nini ya chuma, na hiyo sio mzuri. Angeng'ana na wenye wamefanya hiyo, juu ni wakuu wenye wako kwa government, au ndio angedeal nao. Sisi ni wakulima wadogo, sisi tumezoea kula hiyo biashara yetu iendelee. Iende.
Tunaomba president atuangalie sisi wamama. Sisi hiyo ndio tegemeo yetu, hiyo ndio kazi yetu, hatuna ingine. Na wale watu wadogo, wale watoto wadogo, wale watu wanaleta kilo 1, kilo 2 ya kulisha familia yao. Sasa watalisha watu familia yao na nini?
Baadhi ya wafanyabiashara walitii amri ya rais kutojihusisha na biashara hii kwa muda sasa, jambo ambalo wengi wameingilia kutafuta biashara nyingine.
Nimekuwa naye kwa kipindi ya miaka 4, na kwa kusema kweli tangu ifungwe Alhamisi enyewe watu wametii na tumefunga. Hata saa hii ukiangalia mimi nauza cabbage na nauza tu maviazi hapa.
Mkurugenzi utaratibu wa kaunti na janga la usalama Duncan Kibogor ameelezea kuwa baadhi ya ajali zinachangiwa na uendeshaji mbaya wa magari pamoja na bodaboda.
Which we've gotten from the National Police Service gives us a figure of 349 deaths, and majority of them are the vulnerable road users. Here we are talking about pedestrians, the border borders, cyclists, motorcyclists that is, and their passengers. And that contribution is about 70% of road traffic crashes.
Brian Nzioki, Undugu TV.